Kuna mambo kadha wa kadha nimeyaangalia yakinipa tathmini ambayo inanipa confidence na matumaini ya makubwa juu ya kikosi cha Yanga cha msimu huu baada ya hizi mechi za mwanzoni, mechi tatu za ligi pamoja na mechi moja ya Ngao ya Jamii. Ikumbukwe baada ya kuwa ameshinda hizi mechi tatu dhidi ya Namungo 3-1, Coastal Union mabao wakamfunga bao 4, wakamfunga bao 4 JKT, mabao 11 kwenye mechi tatu. Kipimo kwamba inawezekana zisiwe timu za kama kipimo sahihi, lakini tukumbuke walicheza na Simba pia wakashinda bao 1-0. Kwa hiyo kuna mambo ambayo naweza nikayaongea kutokana na hii mechi ya leo ya JKT ambayo inaniambia Yanga wanaonekana kuwa na uwezo wa kufunga mabao kutoka maeneo tofauti tofauti. Yaani ukiona leo anafunga Boka, anafunga Baka, amefunga Kangwanda Albert, amefunga striker Peter Shalulile, maanake magoli yamekuwa distributed kutoka maeneo tofauti tofauti. Hiyo ni ishara nzuri ya kuonyesha kwamba namna timu inavyoandaliwa inaandaliwa pasipo kumtegemea mchezaji mmoja au kutegemea eneo fulani kwamba linaweza likachangia mabao. Mabao yanatoka kila kona, lakini kuna huyu Albert Kangwanda anaweza kuwa mmoja kati ya silaha kubwa za Yanga msimu huu. Kama umemfuatilia ukiacha tu kwamba amefunga bao, ametoa na assist mbili kama sio tatu. Kangwanda akiendelea kupata dakika na akajenga confidence, anaonekana kuwa ingizo ambalo linakuja kuleta tija kwenye kikosi cha Yanga. Shalulile anaweza kubadilisha kabisa namna Yanga inavyoshambulia, umeelewa? Kwa maana ya zile movement zake za kuingia kwenye box na kama akitulia, naamini kama akitulia ana uwezo wa kufunga mabao mawili mpaka hat-trick kwa sababu chances anazipata, na pamoja na kwamba amefunga mechi bao lake la pili, bado kuna chances ambazo amezipoteza. Kwa hiyo naamini muda ukienda kidogo aka gain confidence na akawa ametengeneza mazingira ya kuzoea kwa quality aliyokuwa nayo, atakuwa ni balaa kubwa sana, atakuwa na anasumbua. Lakini pia competition ya namba kwenye kikosi cha Yanga leo hakuna Aziz Ki, leo hakuna Mzize. Huyo Pacome tusimzungumzie kabisa, ambaye ana injury, si ndio? Kwa hiyo wana depth, wana qualities na hii inaleta tija. Nakumbuka juzi nilikuwa nafanya uchambuzi wa ujio wa Aziz Ki. Moja kati ya nilitaja faida na hasara. Hasara nilitaja kwamba akija akawa kwenye comfort zone na akauvaa ule ustaa ambao aliondoka nao, kwa sababu aliondoka akiwa star, akirudi akiwa na fikra za ustaa zinaweza zikamgharimu na mwisho wa siku akaigharimu timu. Lakini sasa kinaanza kutokea kwamba tayari kina Albert Kangwanda, kina Peter Shalulile wamekuwa wakizungumzwa sana kwenye midomo ya mashabiki na of course wamekuwa wakiperform. Kwa hiyo ujio wake kwa sababu ya quality aliyokuwa nayo inaleta competition kubwa, na yawezekana pia hii ndio inawafanya wakina Albert kuweza kuwa kwenye kiwango cha juu, kwa sababu wanajua kwamba kuna mchezaji ambaye ni mfalme amerejea kikosini. Kwa hiyo wanahitaji kuweka nguvu, kuweka jitihada ili kujihakikishia nafasi, of which inaipa advantage team ya kuwa na kikosi kipana na kumpa option mwalimu Manqoba kuweza kuwa na choice za kutosha, na pale ambapo anataka kufanya dimensions tofauti, kufanya mabadiliko ya transition, kufanya mabadiliko ya kimfumo, anakuwa na options za kutosha na inakuwa inaisaidia timu. Kwa hiyo kinachovutia zaidi ni kasi ya kumaliza mechi mapema. Leo hadi half time Yanga tayari kumeshampa mtu goli tatu. Na ukiangalia idadi ya goli ambazo wanazifunga, manake it shows kwamba these guys are wako serious, hawataki kutoa muda kwa mpinzani kuweza kuwazoea. Mapema wanataka ku kill off the game, kuamini kuimaliza mechi Na waweze kuhakikisha kwamba wanachukua pointi tatu na wanakuwa kwenye position nzuri ya kupata matokeo.